Mtu mwingine. Hizi nguvu zinapokuja juu yako zitakubadilisha, utakuwa mtu mwingine. Watu watauliza, huyu mama ndio yule alikuwa anasengenya, mbona siku hizi hasengenyi? Zinakubadilisha, unakuwa mtu mwingine. Watu watauliza, na huyu ndiye tuliyemjua tabia yake ambayo ilikuwa hivi. Halo, hii nguvu inapokuja juu yako inakubadilisha, inakufanya kuwa mtu mwingine, mtu wa Mungu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hii nguvu ikija juu yako mpendwa, inakubadilisha, unakuwa mtu mwingine. Ilibadilisha Sauli akawa mtu mwingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana atanisaidia kwa neema yake, ikiwa nitapata nafasi kama hii, niongee juu ya hii nguvu ilipokuja juu ya mtumishi wa Mungu Daudi. Maandiko yanasema wakati walipokuwa Samueli ametumwa kwa nyumba ya Yese, alipopata mmoja ambaye ni Daudi, akamuanoint. Daudi alipopokea nguvu hii, maandiko anasema baada ya kupokea hii nguvu akapata kibali. Na wakati Sauli alipotaka mtu wa kazi na akatumana atafutiwe mtu aliye stadi wa kupiga kinanda, aliye stadi wa kusifu. Baada ya Daudi